Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Any day, anytime. Mseto on the airwaves. Muzade ndivyo navyoniita pande za Uganda. Mzazi Willy M Tuva pamoja na Jimmy Gait. Na hii hapa ni ngoma ambayo inatufungulia kama kawaida mahojiano yangu pamoja na Jimmy Gait live on the number one show, Radio Citizen, Mambo Mseto. Karibu sana Jimmy Gait.
Nashukuru sana. Leo Kiswahili lazima kitambe kabisa.
Lazima kitambe. It's always a pleasure to have you.
Asante sana.
Appointment ndio hii hapa mtu wangu, katika kazi ambazo umeitoa zikafanya vizuri sana.
Kabisa.
Alright. Labda kwa haraka haraka tuweze kuzungumza kuhusiana na uwepo wapo, ulikuwa wapi, vitu gani ambavyo umekuwa ukishughulikia mbali na project mpya ambayo umekuja kuitambulisha.
Nimekuwa mtaani kiasi kiasi nikipiga inaitwa nini, mikakati kiasi kiasi hapa kule ndio niweze nikarudi vizuri na nimejitayarisha vizuri. Nimetayarisha mziki, nimetayarisha mikakati kadhaa ambazo nitakuwa nikiroll out with time. Kwa hivyo niko gangari sahi.
Hujasema kwamba umekuwepo social media kwa sababu wewe ni landlord, ni sijui ni landlord ama ni tenant kwenye you're always there on the social media. Watu wamekuwa wakikutroll, Watu wamekuwa yani Jimmy Gait umekuwa ukitrend for a very long time. For all the good and all the reasons. Hebu nigusie kidogo kuhusiana na hii. What is it?
Ati Yesu atakutrump. Ama
Yani issue yote ikitokea tu watu wanasema kwamba Jimmy Gait lazima ataimba. Na leo hii watu wana expect kwamba kuna kitu utaimba.
Ai, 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 ai.
How is your reactions to the trolls ambazo umekuwa ukikumbana nazo kwenye social media?
Kwa hakika hizo trolls huwa zinanifanya nicheke sana kwa sababu naona Wakenya ni very creative. Kwa hivyo nazienjoy tu, naangalia tu, nazipata kwa social media, nacheka.
Kitu gani?
Sometimes hata huwa na share. Naambiwa hebu cheki vile watu wanasema. So
Hebu niambie moja ambayo ilikufurahisha sana. Moja ambayo ilikufurahisha sana.
ati mbinguni hakuna iTax. Mbinguni ati Jimmy Gait sasa ataimba wimbo inaitwa Mbinguni Hakuna iTax.
Na ulifikiria kuimba hivyo?
Na ingine ati mbinguni hatutatumanga emails.
Is it that you always think about singing about the topics ama vitu ambao ni current affairs ama why is this?
Wajua mziki wangu huwa unaangazia mambo ambazo zinatendeka kwa saa hii. Kwa sababu calling yangu ni kupatia watu hope. Na hakuna venye naweza kupatia hope kama siongelelei jambo ambalo unapitia kwa wakati huo. Nikisema Mungu anakupenda, kila mtu amesikia hivyo. Lakini lazima niongelelee jambo ambalo unaweza relate nalo ya kuonyesha kwamba Mungu anakupenda. Kwa hivyo huwa nachukua situations na circumstances. Mimi nimepitia mashida mingi sana kwa maisha yangu ama changamoto nyingi.
Nyingi.
Nilikuwa nasema leo asubuhi ya kwamba kuna wakati nilikuwa naishi nyumba, nilikuwa nalipa rent ya 150 shillings na
Only
nikashindwa kulipa for 3 months na nikakuwa kicked out. Unaona?
150 bob only.
150 bob. Na nilishindwa kulipa for 3 months and I was kicked out. Lakini kwa wakati huo ile kitu ambayo ilinifanya niendelee ni kuwa na ile amani ama imani ya kwamba siku moja vitu zitakuja kuwa sawa.
Okay.
That's why unasema make it or make it.
Make it or make it. Hakuna option nyingine isipokuwa kufanikiwa.
Bana.
All right. So how did you rise from 150 ukawa kicked out of the house that you're staying in mpaka hapo ulipofika ambapo unajua kwamba sasa hivi labda pia wewe unaitisha rent?
Wajua wakati nilipokuwa napitia hizo machangamoto mpaka nikaachwa na girlfriend kwa sababu sikuwa na pesa, nilikuwa nimechapa buda.
Eti. Ehe.
Nilikuwa natembea hata
Mita ya wapi? Hiyo ni mita ya wapi by the way?
wajua nilikuwa naishi mashambani.
Ehe.
Kutoka mashambani nikasema naenda Nairobi kutafuta riziki. Na nikasema lazima ni succeed. Sikuwa na pesa, sikuwa na nini.
Ehe.
Nikakuja Nairobi, sina relatives, sina friends.
Ehe.
Nilikuja tu nikiamini.
Ehe. Ehe.
And nikachukua kanyumba nilikuwa nalipa 800 na nikakaa hapo hapa Kinoo.
Ehe. Mtaa gani? Ulianzia hapo?
Kinoo 87.
Ehe. Ehe.
Maisha ilikuwa ngumu, nilikuwa nalala njaa mara nyingi sana.
Ehe.
Eventually nikashindwa kulipa, nikakuwa kicked out tena.
Tena.
Nimefukuzwa nyumba sijui mara ngapi bana.
Jimmy Gait akawa kicked out of
Wajua, so nimepitia changamoto nyingi sana, lakini ile kitu ambayo imekuwa ikinieka niendelee ama what keeps me going is knowing that I was born to make it. Unaona? Na hiyo kukuwa na hiyo attitude ya kusema kwamba no matter how hard it is, no matter how hard it gets, I must make it. Hiyo ndio huwa inanichangamsha yani. Nikiona kama naenda chini nasema hapana, siwezi kubali kukaa chini. Niliumbwa niende juu.
Nifanikiwe.
And that is what I encourage people. Ya kwamba lazima ukuwe na hiyo attitude ya kusema siwezi give up, siwezi kuwa discouraged, lazima niendelee.
When was your breakthrough and how was it?
Breakthrough yangu ilikuja wakati nilifanya muhadhara.
How did you start? Nani alikwambia kwamba unaweza kuimba? Ama ulijiimbia aje?
Wajua mimi nimependa muziki kutoka kitambo, kutoka nikiwa mdogo. Na wacha nikwambie venye nilifanya muhadhara. Akina Alikiba walikuwa wamehit sana. Na ile ilikuwa inaitwaje ile ngoma
Nakshi Mrembo.
Nakshi Mrembo, wacha hiyo hii ingine.
Makmuga.
Hiyo period.
Kulikuwa na Cinderella.
Cinderella. Alikuwa amehit. Haya, alafu kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa sijui nani, aliimba Binti Kiziwi.
Zedanto.
Aha. Ai, nikaangalia hivi naona wamehit. Naangalia Rufftone amehit. Ai, napenda muziki sana, nataka kuwa star mkubwa. Nikajiambia, hawa watu si ni binadamu kama mimi. Na wanafanya ma hit songs. Mbona na mimi nisifanye? Nika make choice. That was my first step. Nika make choice ya kwamba I want to do the next biggest song. Wakati ni make choice nikachukua hatua. Kwa sababu it's one thing to make a choice, but it's another thing to take a step. Nikachukua hatua, nikaenda kwa music shops. Nikaenda nikiuliza wenye wanauza, hebu niambie watu huangalia nini wakati wananunua muziki? Ni nini ambacho huwa kinafanya watu nunue ngoma sana sana? Nikafanya research yangu River Road. Pole pole tu for like 1 month. Nika compile, nikasema sasa niko ready kuandika the next biggest song. Na I was determined, na nikasema I'm writing the next biggest song.
Biggest song. And how that's how hivyo ndivyo kwamba you're writing the next biggest song.
I made it in my mind. Na hata sikuwa najulikana. Unajua?
Stand by mazee. Tunarudi, kumbuka ni Jimmy Gait on Mseto kama kawaida, amekuja kwa ajili ya kuweza kutambulisha ujio na bila shaka atakuhamasisha kwa sababu anayo historia. Jimmy Gait yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia ujio wake mpya. Hebu nikuulize kwanza, hii story ya Mwadhara ni true story au ilikuwa? Did this happen?
Hii story ni wimbo tu nilitunga nikaandika, kwa sababu kama venye nilikuwa nasema hapo mbeleni, nilikuwa nimesema nataka kuandika the biggest song. So nikafikiria, nikafikiria, nikaomba, nikaomba, nikaona niongelelee hili jambo ambalo linafanyikia watu wengi, vijana especially.
Okay. Hao ndio masponsor sasa, lakini sasa this time ime happen kwa mwanamume.
Si ndio hiyo sasa?
Amepata sponsor dem. Kuna wakati kuna shabiki mmoja alipiga hapa the first hour. Akasema tafadhali muulize Jimmy Gait. Amezungumza kuhusu Yesu ndio sponsor. Wamesikia online sana Yesu ndio sponsor. Ushai kusponsor mtu?
Okay, kusponsor, tukiangazia hilo jambo, hilo neno sponsor. Sponsor ni yule mtu ambaye anakudhamini kwa jambo fulani.
Mdhamini.
With an intent of helping you. Kama ni hivyo, kweli ni sawa, nisha sponsor. Lakini kama ni kusponsor ile ingine sasa, ile ya Wakenya ile ndio hiyo sasa, hiyo ai, hapana.
Ili upate faida za kimapenzi. Hujawahi.
Hiyo siwezi kubali.
Okay. Bado tunasalia kwenye hilo swala. Umezungumza kuhusiana na safari yako ya mziki kutoka ya zero to hero. Unajua umezungumza kuhusiana na pale ulipotoka mpaka hapo ulipofika. Was it by choice or circumstances that you uliingia kwenye gospel?
It was by choice. Wakati nilikuwa naishi Kijabe Mission Station, nilikuwa nimeingia Bible school, nikasoma Bible and Theology. Kwa hivyo niko huko nikapata huu mwito wa kuhubiri injili kupitia nyimbo. Kwa hivyo haikuwa ya kwamba nilikosa kitu ya kufanya. Nilisikia mwito, nilikuwa na passion sana. Na nikaamua ya kwamba this is what I want to do. Na wakati nilianza sikuwa na pesa. Unajua watu wengi husema, oh, huyu jamaa saa zingine anafanya muziki kwa sababu ya pesa, kwa sababu oh, ya jina. Mimi nimefanya muziki hata wakati nilikuwa sipewi hela hata kidogo.
Kwa muda mrefu kama 3 years. Sikuwa nalipwa, sikuwa napata anything, lakini passion ilikuwa inani drive. Kwa hivyo it's not about money, but when money comes it's okay, because hata Biblia inasema ukule pale ambapo unafanya kazi. Kwa hivyo nikipata hela kwa muziki pia ni fruits ya ile kazi ambayo nimefanya.
Nafanya. Okay, so mziki unakulipa vizuri?
Hilo swali huwa nauliza mara mingi.
Binafsi.
Vile ambapo ningesema ni muziki huwa ina malipo. Lakini sana sana ukitumia jina yako ndio unaweza tengeneza pesa. Mimi ni mwanabiashara ama an entrepreneur. Na mi hutumia jina yangu kuunda pesa kibiashara. Lakini kwa muziki naufanya kwa sababu ya passion na calling ambayo niko nayo.
Okay, so how do you make music work for you?
How do I make music work for me is building my name and creating impact. Nikiwa na impact kwa watu, the same people ndio watanisaidia kufanya biashara. Kwa sababu ninawa bless, ninafanya impact kwao. So the same people nikienda ni wa approach kama corporates ama kama nataka kufanya biashara fulani, kwa sababu wananijua, ni rahisi ya kwamba watataka kufanya biashara na mimi. So as I said, for me music I put it as a platform for impact.
A platform for impact. Tusalie hapo hapo. Wewe binafsi unauchukulia muziki kama competition? Kwa sababu muziki ni game. Kwako unauchukulia kama ushindani, kama competition, kama changamoto, ama unaichukulia kama platform tu ya kufurahisha watu na kupata mafao? Ama zote hizo
Hilo ni swali nyeti sana. Hilo ni swali nyeti.
Ningependa uniambie, kwa sababu saizi unaachia ngoma, kuna wasanii kadhaa wameachia ngoma pia.
Yeah.
Uganda, Chameleone amefanya kazi na Papa Cidy, ameachia ngoma. Sasa hivi wewe Kenya ndio umemake impact na kazi yako hii hapa mpya. Bahati ameachia ngoma. Tanzania kuna ngoma zimetoka kina Ommy Dimpoz. Is it kwa mtazamo wako, is it a competition? Is it a challenge? Is it a platform ambapo unaburudisha upate mafao?
Let me put it this way. Muziki iko na elements kadhaa. As a gospel artist kuna elements kadhaa. Element number one and the basic and the most important ni kuhubiri injili.
Right?
That is important. However, kuna the business side of music where now hiyo competition ambayo unasema it comes into play. Yeah? Competition ina demand. Kama unataka muziki wako uchezwe sana, ufanye video kali, uwe na muziki kali, ufanye marketing, that is business. Na watu wengi huwa wanasema kwamba tunafanya biashara. Ni kweli kuna a business aspect of music even as a gospel artist. Hauwezi sema ati oh, nitaachilia Mungu ataipeleka. Mungu hapana. Lazima uweke kazi. Video ambazo na shoot, I spend money. Kwa hivyo kuna spending, kuna investing. Kwa hivyo hiyo investing inaleta biashara ndani ya gospel. But madhumuni ya kufanya hiyo biashara ni so that as many people wafikiwe na hiyo message. I don't do music so I get paid and make money. No. But if I ignore the business side, it means muziki yangu haitachezwa. Watu hawatasikiza. Kwa sababu ukikuja hapa Citizen nikuletea muziki ambao si mzuri, hautacheza. Kwa hivyo lazima, and that's the problem with a lot of Christians. Tunataka kukondemn watu ambao wanafanya biashara. Hatutaki kufanya biashara, tunasema Mungu ata provide, you know, faith will do it. No, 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 no. You have to work. Kwa sababu tunaishi kwa ulimwengu ambao una competition. Whether you are a Christian, Muslim, lazima ujue kwamba kuna competition. Nisipotia bidii kwa muziki wangu, Diamond atachezwa zaidi kwa sababu anatia bidii. Nisipotia bidii kwa muziki wangu, artist mwingine ndiye atachezwa zaidi na message yangu haitafikia watu wengi. Kwa hivyo lazima pia nijihami kama wengine ambao wanajihami.
Ili uweze kuwa kwenye ramani.
Waona?
Do you consider Diamond as a challenge to you as a musician?
Yeye si competition kwangu. Na for me, I don't
Anakuchallenge kivyovyote?
huwa anani challenge kwa sababu tuseme jinsi ambavyo anafanya kazi, he's very professional and I must commend him for that. Na Hilo ndilo jambo ambalo even us as artists lazima tuinuke ya kwamba music is a serious business. Even as a gospel artist, I'm spreading the message of hope. Lazima pia niweke bidii on that aspect of business so that as many people as possible can get the music.
I'm told that umeiweka katika mipango yako the new Jimmy Gait kwamba utapita pale ambapo Diamond amefika, as in you will go beyond the achievements of Diamond. True or false?
Well, of course, kila mtu ako na vision, kila mtu ako na aspirations. Ningependa sana kuvuka kwenye niko niende juu zaidi. And one of the things I've done for the last few months is putting structures in place. Ya kwamba niko na a team ambayo inafanya kazi na mimi. Kwa sababu nimeona nisipokuwa na team siwezi fanya kila kitu. And kama ministry lazima ikuwe serious. Even in a church kuna administration, kuna secretary, kuna Ni team, unaona?
Yani ni timu ndio inafanya kazi. Yeah.
Kwa hivyo hata sisi kama wasanii lazima pia ukuwe na team ambayo inakusupport.
So you'll get there.
So eventually with a good team Tutafika.
Get to the world. You'll get to the world. Alright, hapa nakupatia uhondo wa muziki wa Afrika Mashariki, uhondo ambao anakuletea Jimmy Gait. Na leo Jimmy Gait amekuja na kauli moja tu. Cool your tempers. By the way, cool your tempers. Why should we cool our tempers?
Cool your temper ni slogan ambayo natumia kwa wimbo mpya. Kusema kwamba wakati ambapo unaona mambo labda hayafanyi kazi ama hayaendi vizuri, sometimes unaweza kasirika ujiulize, kwani Mungu yuko wapi? Kwani mbona vitu zinafanyika venye zinafanyika? Mbona sitoboi? Mbona maisha yangu haiendi poa? Na kuambia cool your temper ya kwamba wakati wa Mungu ukifika, utainuka, utabarikiwa, utapata chochote ambacho unatamani. So cool your temper.
Relax.
Your time will come.
Usichoke.
Usichoke. Every dog has its day. Yeah. Kwa hivyo wakati wako ukifika tu, bas vitu zinaanza kumove. So cool your temper.
All right. What's new katika ujio wako? Ni kitu gani ambacho umebadilika katika ujio wako wa kazi yako mpya?
Tuseme sijabadilika sana, lakini nimeimprove. That's what I can say. In terms of branding, in terms of quality, najaribu kupush harder. Kwa sababu lazima you have to do your best all the time.
Okay. Katika huu uimbaji wa ngoma yako ya Cool Your Tempers, yani ni naona kwamba kuna sound pia imebadilika kidogo, yani umejaribu kutulia kidogo, umetuliza hata mtu akahisi kwamba yani hata kama ni mapenzi yanaweza kumuingia kwenye moyo. What is this different? Have you worked with a different producer this time?
Nimefanya kazi na Jackie B. Jackie B is a very good producer. And I love his sound. Na amefanya nyimbo mingi sana, ni alifanya Furi Furi. Amefanya ngoma nyingi sana zangu. Na ngoma kama ya Size 8, Mateke. He's a very good producer. Na kwa video nimefanya na Dreamland, ambao saa hii wanafanya video kali sana. Sana. So naamini ya kwamba watu watapenda.
Wataipenda.
Wataipenda.
Alright, mimi nitaka kuwapatia nafasi wasikilizaji waweze kuuliza maswali kwa Jimmy Gait 0722. Nitakuwa nakuja baadaye kupokea simu yako 0722 200 730, ama kama unapenda 0733 330015. Swali gani ambalo uko nalo kwa Jimmy Gait? Moja ambalo nilikutana nalo kwenye social media ni je, Jimmy Gait una mpenzi? Una mchumba? Ulifunga ndoa ya siri?
Mchumba yupo. Lakini bado sijaoa.
So mchumba wako ni mtu maarufu ama ni chini ya carpet?
Chini ya carpet.
Mambo yako ya relationship.
Chini, chini, chini.
Kuna uwezekano labda kuweza kumjua, mafans wako waweze kumjua labda.
Wakati unaofaa watamjua. Kwa hivyo cool your temper.
Cool your temper. Alright, kama unataka kuoa pia mabinti maarufu na sio wa mashambani.
I think hiyo ni preference ya mtu.
Ni moyo.
Yeah, hiyo ni preference.
Unavyopenda. Okay.
Mimi naweza oa anyone. Bora nampenda.
Alright. So kauli yako ya mwisho unapomalizia?
Ningependa kusema kwamba sisi kama mavijana lazima tukate kauli ya kwamba we must make it or make it. And we must stay focused. Na tukae kama watu ambao wanaenda mbali.
Sio watu wa kufanya kazi saa hii saa hii na unataka matokeo saa hii saa hii. So kama bado vitu zako hazija work out na umekuwa ukifanya kazi kwa nguvu na umekuwa ukitarajia, cool your temper. Your time will come.
Thank you so much. Nimebarikiwa kuwa nawe katika Mambo Mseto.
Asante.
Na kama kawaida katika Mambo Mseto na kuacha na utamu. Wacha ibaki story kwamba Jimmy Gait alikuwa hapa na ameachia kazi yake mpya ambayo watu wameipenda. Cool your temper, cool your tempers.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.